Omondi, hivi sasa tunaonekana kabisa kwamba umejiingiza sana kwenye mambo ya kijamii, kama hivyo tuliona kwenye mafuriko umeleta mitumbwi na nini.
I love this guy.
Hii ikoje? Na ni kwamba umeamua kuingia huko kwenye mambo ya kijamii zaidi au ni kitu gani ambacho unakianzisha au una taasisi?
Back to the point, he's a reality person. Imetokea juzi, ameleta mitumbwi jana.
Ehe.
Real people do the thing on time. Ila ingekuwa hivyo unavyofikiria wewe, kingepangwa, kingekuwa na strategy, kingetakiwa kufanya hiki. But aliona hii tukio imetokea jana akafanya leo. It's not about money, it's about people how take care of the reality. Ile ni ukweli.
Naona kwamba anapenda kusaidia sana watu, nataka ongelee hiyo
Oh yeah, nimekuelewa.
He has money, by the way.
yake.
Yes, so kule Kenya hatupo sawa sana. Kenya hatuko sawa. Serikali imesahau wananchi, wananchi wako peke yao. Tumekuwa na mafuriko, hakuna mtu anatetea wananchi. Sasa mimi niliona kwamba venye niko na mimi am the most followed in Kenya. Nikasema mimi nitapambana na serikali ya Kenya, serikali ya Rais Ruto na kuhakikisha kwamba Wakenya wamepata rights zao. Kama saizi kuna shida mingi za mafuriko na serikali haijafanya chochote. Serikali imeinua bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya stima, bei ya karo, bei ya rent, kila kitu imepanda juu. Ila Eric Omondi amejitolea mhanga kuhakikisha kwamba Rais Ruto anafanya yale yote alisema atatekeleza, na kwa sasa hafanyi. So that's why tunapambana naye kwa hali na mali.
Mara ya kwanza ulikuwa unaandamana, unaenda mpaka Ikulu, wanakukamata, tunasikia leo umewekwa ndani na nini. Sasa hivi naona unatekeleza mwenyewe tu bila kufanya maandamano na nini. Kuna onyo fulani ulipewa ukaamua kulifuata?
Hakuna onyo, nilirealize kwamba nashikwa, nilishikwa mara 7. Nikaona mimi nikishikwa haisaidii mtu. Maanake hata kesho nikienda kuandamana watanishika. So nikaona hakuna haja nishikwe nipelekwe kotini, nifungue korokoroni na mtu hajasaidika. Kwa sasa nikaanza kitu inaitwa sisi kwa sisi. Ile ni ya kusaidia Wakenya, ushaelewa. So tunachika Mkenya mmoja, tunamuinua. Tena kesho tunachukua mwingine tunamuinua. Sasa ile inapata kusaidia Wakenya wengi sana.
Okay. Tunamwona Shakira kwa nchini Kenya ni kama anafuata nyenendo za Gigi hivi. Unasema Gigi Yes, she can't.
She can be me, by the way.
Unasema ulimshauri sana Gigi anachokifanya leo, wewe pia umemshauri sana.
Nimshauri sana.
Kwa kule kwenu tunaona watu kama wakina Shakira na nini. Unaweza ukamtofautishia nini Shakira na Gigy Money anachoenda kukifanya leo?
Shakira hayuko Kenya, hayuko Kenya, alienda, alihama, yupo Saudi. Mimi namwaminia Gigi kwa sababu Gigi si tu Mtanzania.
And by the way, Shakira DM me, she asked me to come to Tanzania and she want me to host her.
Okay.
But I can't see something I can host her, you know, yeah. Sasa nimemjua kupitia Eriko na Eriko alinifuata mimi baada ya Shakira, and he want me to make sure Kenyans understand what is the wife material. Wife material ni watu kama sisi tulioshindikana kwenye macho yenu, ila tunaweza kumsikiliza Eriko. He's a gentleman, listener, and he's providing things. Tuna wanaume wengi wanaweza kufanya vitu vingi, lakini providence shughuli. This guy ametoa Wakenya kama almost 10, you remember, yeah?
Wengi sana.
I mean Watanzania 10, and wote tuko nala kwenye vyumba vyetu, tunakula tunachotaka, we can't interfere with the food. So let me tell you, Shakira, she wanted to be famous and she is. Whatever she is, shout out to her, and she's always thank to Eric, and I don't hate her, but we know famous and celebrity. This guy is a star differently. Yes.
Kilichokufanya usikubali kwa haraka haraka kumhost Shakira Tanzania ni kwa sababu mlikuwa mnapigana sana?
Hana marriage, hawamjui. Sijai kuonana naye. Have I ever met Shakira?
No, no, you've never met her.
No, I never. I don't know her
Hawajaipatana.
Okay.
in short and career.
Okay. So kwako, okay.
She don't know me. Yeah.
So kwako Eric, tunataka kujua ulikuwa una support sana muziki wa Tanzania, though sasa hivi hatuoni ukaribu.
And he's still.
Okay. Lakini sasa hivi hatuoni ukaribu wako na wakina Diamond, wakina Harmonize. What happened?
Sasa unajua pia hata mimi sina ukaribu tena sana na usanii kwa sasa vile alipouliza. Hata comedy, hata mimi mwenyewe sina ukaribu na usanii sana, maana kwa zile vitu nilianza kufanya za kupigania wananchi. So unaona nilireduce kidogo hata comedy, ila leo nitachekesha. Nilireduce kidogo comedy, entertainment. So katika ile harakati inaweza kaa ni kama nimereduce Bongo, Diamond, ila sio hivyo. Ila ni general, ushaelewa? Generally hata ukiona sasa hizi sifanyi mashow kule nchini, ya. So ni kote kote, sio ati Bongo tu. Ila mimi mpenzi wa Bongo, mimi ndugu wake Diamond, mimi ndugu wake Harmonize, Alikiba, wote wote mpaka Rayvanny. Yeah?
Gigy pia anafanya muziki, lakini pia Gigy aliwahi kuwa mtangazaji. Kwenye Obinna Show niliona umefanya interview unasema kwamba wewe pia ulikuwa mtangazaji lakini ukashindwa. Hakuna kitu kinaweza kufanyika kati yako wewe na Gigy kwenye utangazaji au usanii?
A lot can happen.
Tuko na vitu mingi nimeshare na Gigy mwaka uliopita yenye ningependa tufanye na yeye.
Okay. Like podcast?
Sasa no, nini, content.
A lot.
Okay.
A lot.
Content kama zile tu tulifanya.
Can just do no comment. Stop exclusive hour.
Sawa, kwa yule ambaye labda hajapata nafasi ya kufahamu show inaruka wapi na nini.
Utanifanya niseme vitu sifai kusema.
Okay, show yetu ni Hyatt Regency Kilimanjaro na itakuwa kuanzia saa 1 leo na Eric atakuwepo pale ndo anapofikia, anapolala na atakapoishi akiwa hapa Dar es Salaam because he's big. We can't put him in korokoro hotels.
Kwani atakaa kwa muda gani? Atakaa kwa muda gani?
Atakavyotaka yeye, honey.
Okay.
Yes. He's Eric Omondi.
So tukizindua itaruka kwenye TV gani ame?
Zamra TV 413 Azam.
Asante.
Hivi Eric, ni kweli kwamba wanawake wa Kenya wana tabia ya kuharibu sana mahusiano ya watu, haswa kwa mfano ukiona Tanzania anamdate Mkenya, mara nyingi sana akijiingiza tena na mwanamke wa Kenya, akirudi Bongo lazima kidogo aharibu.
Usemange ukweli hapo.
Hebu uliza tena.
Wanawake wa Kenya wanaharibu sana mahusiano ya watu.
Watu kijumla ama watu Oh.
Kwa mfano kama Tanzania, yani Mtanzania akimdate Mkenya, Mkenya akijua tu Mtanzania ana cheat, balaa lipo.
Wacha niulize sasa ndio nielewe. Mtanzania akidate Mkenya, Wakenya wanaharibu. Unamaanisha hivyo?
Mkenya akigundua huyu Mtanzania anamcheat tena huku, lazima aje kuvuruga.
Wakenya wanavuruga sana. Huwezi mcheat Mkenya. Wakenya ni wana investigate.
Let me tell you something ambacho wazee ongea. Huyu ni Mkenya, ni Mbongo, mtaanzisha competition hapa. We know how to take care of the men. We know how to make men feel comfortable. We know what Alex want. That's why wife material ya 2022, it was more than Tanzania. And we can fight to Uganda, Kenya, even you, my brother, because we want Eric to like us. That is it.
Okay, sawa. Ulivyosikia taarifa kwamba, au kama hujasikia pia, kwamba Tanasha amekuja Bongo juzi kati na amekuja kumharibia Zuchu mahusiano yake kwa Diamond, umejisikiaje Eric Omondi?
It's not true.
Tanasha dadangu, ila mimi nilishasema, nishaambia Diamond kama kakangu kwamba tuliketi chini tukajadiliana na familia ya Tanasha na Diamond, tukaomba, hatujui ile ya undani, ila sisi tunaomba ng'ombe zetu. Ng'ombe zilikuwa 500. Ng'ombe tu 500.
Mahari ya Tanasha hiyo ng'ombe 500.
Mahari ya Tanasha 500 safi tu. Ushaelewa? Na tushamwambia Diamond ile siku ataleta ng'ombe kwetu. Asitume hela ati tununue ng'ombe. Ng'ombe zikuwe za Tanzania. Najua zile ng'ombe
Zapandaje ndege?
zina moo na Kiswahili. Ng'ombe zinaongea Kiswahili. Ya? Ng'ombe za Kitanzania za Kibongo 500. Alete ng'ombe 500, atuletee, tuzipokee. Kuanzia hapo tutaongea maneno ya Tanasha.
For what?
Ha? For sio dowry kwa mtoto.
For the big ribs? For the ass?
Kimila yetu ukizalisha ukizalisha kimila wa Kenya lazima ulipe ng'ombe.
I beg, let's go sleep. We need to sleep. Eric, you need to sleep, guys. Thank you.
Karibu sana Tanzania.
Asante sana, nashukuru sana.
Tunaona mwenyeji wako sasa hivi ni Gigy Money, ha?
Nataka mimi nichukulie mpaka wanahabari ndio nataka wachukue kabisa na sana hata kushikuliko mimi ha?
Unataka waonekane wanahabari pia.
Mimi ni sasa napigania wanahabari kule Kenya.
Okay.
Online media ndio sasa ina take over kutoka kwa zile habari za zinaitwaje?
Okay.
Habari za kitambo zile kama zile traditional.
Kijamii. Okay. Okay.
So hata kwa sasa napigania sana. Unajua nyinyi mlianzisha inaitwaje hizi online?
Online.
Haikuwa Kenya.
Tanzania eh? Kenya ikuwepo. So tumewa inspire.
Haikuwepo, imeanza
At least umekuwa mkweli kwenye. By the way, hongera sana.
ni ukweli hiyo.
Siku hizi naona unafanya sana shughuli za kijamii.
Sasa tunapigania wa Kenya, sasa tunajenga safina kule kumefurika kama Nuhu tu.
Mambo ya safina na nini. Okay.
Ushaelewa?
So Eric, una ndoto za kuja kuwa mwanasiasa hapo baadaye?
Kwa sasa siwezi sema niko na ndoto ya kuwa mwanasiasa. Kwa sasa tunapigania Wakenya kwa sababu Wakenya wako peke yao. Serikali hawatetei, hawafikirii, haiwasaidii. Serikali imesahau watu wake.